Leo nimeamua niseme tu kwa njia ya kawaida kabisa kwamba ifike pahala kwenye taifa letu, kama tunaita kijiko basi kiitwe kijiko na tusiite kijiko bereshi dogo, au bereshi ni bereshi na bereshi haliwezi kuwa kijiko kikubwa. Wakati wa mchakato wa katiba, mimi nilikuwa nawaambia kule CCM kuna genge la watu linatusumbua, linazuia maoni ya wananchi. Nikasema hivyo na mpaka mwisho nikaja kusema CCM ikichagua watu hawa, na tunaposema kuwachagua watu hao, unajua katika nchi hii cheo kikubwa kabisa ni urais wa Jamhuri ya Muungano. Basi kwa mimi dhamira yangu kipindi kile, ndoto yangu, kusudio langu ilikuwa CCM isije ikafanya makosa ya kumpatia mmojawapo wa wanagenge dhamana ya madaraka ya urais. Na nikasema mkifanya makosa hayo, seriously speaking, mimi nitazunguka nchi nzima kusema CCM msichaguliwe. Hivi ni dhambi, ni dhambi nikisema leo CCM ilipokea ushauri, haikuwapa dhamana watu ambao wana madoa. Na watu wenye madoa kwenye CCM wanajulikana. Kwa nini tuwe wanafiki leo? Watu wenye madoa CCM wanajulikana na wamejulikana kwa miaka mingi, hawajapewa nafasi ya madaraka ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini unakuwa mbaniaji kama wamefanya hicho? Ni kitu kikubwa kabisa kwenye historia ya Chama cha Mapinduzi. Na unapozungumzia mabadiliko kwenye Chama cha Mapinduzi, mabadiliko aliyazungumza Mwalimu Nyerere aliposema wananchi wanataka mabadiliko, hawataki rushwa, hawataki rushwa kama kigezo cha kumpata kiongozi. Rushwa leo inakwenda sambamba na ufisadi. Hatutaki kiongozi wetu awe ana nasaba na ufisadi. Akazungumza zaidi akasema CCM sio chama cha matajiri, watu wanatumia pesa kununua uongozi, watu wana pesa nyingi, utajiri usiokuwa na majibu, tuna maswali mengi kuliko majibu. Hawa watu CCM imefanikiwa kuwanyima nafasi ya madaraka ya urais wa nchi yetu. Hivi ukiwa hutaki kuwapongeza CCM, unataka kitu gani tena kingine? Mimi sielewi. Unajua kama una roho mbaya, una roho mbaya tu. Lakini kama CCM wamefanya kitu kikubwa katika historia ya Chama cha Mapinduzi, sikiliza, toa sifa pale panastahili. Na katika hili mimi nasema CCM wanastahili kupewa sifa. Hakuna mtu alitegemea Dr. John Pombe Magufuli out of nowhere angeweza kuchaguliwa na CCM kwa namna ambavyo alifanya kampeni yake, kwa namna ambavyo alitangaza nia, kwa namna ambavyo alitafuta wadhamini. Huwezi kumlinganisha na wale makada wengine. Na hasa huyu amekwenda kwa ndugu zangu wale wa katiba, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Huyu mimi nilisema mkimchagua ninapiga kampeni ya hapana kwa CCM. Kwa tujifunze. Hata leo naendelea kusema kuna watu mimi kama raia wao hawastahili kupewa dhamana ya madaraka ya urais wakiwa CCM au nje ya CCM. Sasa hapa kuna watu wako nje ya CCM wakaniunga mkono, Polepole unasema vizuri sana, maneno matamu. Leo hii kwa sababu mtu niliyesema asichaguliwe na CCM amekwenda kwao, wanasema Polepole umegeuka, umelipwa pesa. Sasa mkiwa na jamii ya namna hii, yani mbaya kwa mwenzio akija kwako mwema, hatuwezi kupiga hatua katika taifa letu. Na mimi ningesema kitu kimoja cha mwisho, kudanganyika sio dili. Uadilifu ndio msingi wa kumpata kiongozi wa jamhuri yetu, na tumpate mtu ambaye anaweza, ana uthubutu, ana mamlaka na uhalali wa kuwakemea wezi, wala rushwa na mafisadi wa taifa letu. Nitapiga kura kwa mwadilifu.